Mimi ni majina yangu naitwa Beatrice na nakaa hapo Mashimoni. Nilitoka, nilikuwa naenda kuona Madam Nancy, yeye ndiye naendanga kwake anisaidie. Sasa nilikuwa nimelala, nimekosa unga, nikaona wacha niende kuambia Madam Nancy vile niko. Vile nilienda huko, madam akaniambia sina kitu saa hii, wacha nikipata kitu ni kuna mahali nimetekea pesa, wakiniletea nitakununulia unga. Nikatoka huko. Sasa vile nilikuwa natoka huko, nikapitia njia ya vichorochoroni, kumbe umbwa ziko hapo. Umbwa, sasa vile nilienda nikapita, umbwa zilinivamia. Ikaniuma hapa na mguu. Sasa tokea hapo sina vile naweza kufanya, sina namna. Vile nilipigia na Madam Nancy simu, umbwa zimeniuma, alikuja akanipeleka hospitali, akanidunga sindano mbili ya tetanus na ya umbwa. Sasa kuanzia hapo sijapata sindano ingine. Sasa natakikana niende wanitunge sindano 7 na sina uwezo na sina mahali mi naweza enda. Sasa nimelemewa, sina vile naweza kufanya na nyumba nalipa, sina mtu anaweza kunisaidia. Sasa ndio naomba usaidizi, kama mtu anaweza kunisaidia wanisaidie. Juu mahali mi nakaa nyumba hata imebomoka, sina vile naweza kufanya. Na Kibera mnajua tu maisha ya Kibera ni ngumu. Sasa mimi naomba tu ule mtu ako na roho ya huruma, naomba usaidizi. Sina vile naweza kufanya, sina mtoto ule anaweza kunisaidia. Mzee wangu alikufa akaniwacha hivi na watoto na wengine wale walikuwa wakubwa wamekufa. Sasa sina uwezo na sina mahali. Sasa tu naomba usaidizi tu, kila mtu akiona, mtu akisikia roho ya utu anisaidie, sina chochote.
Sasa Mama Beatrice, ungetamani mtu kama anaweza kujitokeza akutibu mguu. Hebu onyesha mguu mahali umbwa imeuma.
Iliniuma hapa na mguu
Imeuma hapa kwa nyuma ya makalio, mapaja hapo nyuma, na pia imeuma hapa guys, imeuma mguu na ikauma hapa.
mapaja.
Sasa anatamani, kwa sababu mi sikuwa na pesa, sijapata sponsor wa kunisupport. So nilijaribu akapata tetanus na nikajaribu akapata shindano ingine moja ya umbwa, na zinafaa shindano 7 na amedungwa moja ya umbwa, so ziko sindano 6 ajedungwa. So anaomba kama kuna muhifadhi anaweza mpeleka hospitali akadungwa hizo shindano ili akaweze kuwa amepona. Na vile vile anatamani, ni mama mjane, anatamani vile unasikia akisema aende ushago, nyumba ambaye bwana yake alimwacha ndani ilianguka. Akienda ushago, Beatrice, ukienda ushago unalala wapi?
Nalalanga kwa jirani.
Analala kwa jirani. So anaomba kama mtu anaweza sikia kilio chake, hata amuhamishe Kibera na aenda amjengee, hata kama ni nyumba ya mabati, hata 30. Guys, Mungu hashindwi. Alafu awekewe tu biashara kidogo nyumbani. Anasema atakaa nyumbani hata rudi Kibera. Umesema hivyo?
Sita, nikiwa na mahali wanaweza kunitengenezea nikae. Siwezi kurudi Kibera.
Sababu Kibera umbwa zimemuuma na amesikia ameogopa sana. Kwa hivyo guys, ukiguzwa nitafute tumpeleke hosi amalizie hizo shindano zimebaki. Na ukiguzwa pia unaweza penda kujengea mama mjane. Karibu sana na Mungu atubariki. Asante sana.
Yes.